Mũrauga atĩa Murang'a? Tutam ya wĩra, tutam ya maendeleo. Asante, Mungu abariki.
Niko na PS wangu Bwana Elijah Mwangi. Huyu ni PS wangu, ananisaidia kwa kujenga stadium na kupanga mambo ya sports katika taifa letu la Kenya, na ni kijana wa hapa Kiharu.
Watu wa Murang'a hoye! Hoye! Nichukue nafasi hii nikushukuru sana Your Excellency President kwa kunipatia kazi. Hapa ni nyumbani, mimi ni mzaliwa hapa Murang'a na kushukuru. Kwa hii serikali, watu wa mlima umetuangalia vizuri. Tukiangalia pale State House kuna deputy controller ambaye ni wa kutoka hapa Kiharu, hapa juu. Tukienda mawaziri, tuko na mawaziri 8 including secretary to the cabinet. Tukiangalia ma PSs, kuna PSs 15 mpaka deputy head of public service. Ukiangalia ma chairman, tukiangalia Karodo, tukiangalia wale wengine Kamotho, tuko na machairman wengi, ma directors wa board, ma CEO. Tunakushukuru Rais. Na ile kazi umenipatia ya viwanja, nakushukuru. Ulisema tujenge Mobi Stadium. Wakati ulikuwa unafanya campaign, ulipeana ile manifesto. Uwanja umepanga Kenya yote. Kuanzia Talanta Stadium in Nairobi, tukaenda huko Voi, Busia, Kenya yote. Hapa Murang'a tuko na Sports Academy mbili. Tunakushukuru Rais. Kitu moja tu Rais, unikubalie nikiwa mnyenyekevu. Pale Mobi ile shule ilitupatia shamba eka 4. Twakuomba kwa unyenyekevu, ukiona vyema uangalie wanaweza pata ile classes, wanaweza pata dining hall ili tuweze kuaccommodate wale wasichana wengi ambao wanasomea hapo. Na Your Excellency, nikubalie niseme kimoja tu. Pale Mirira kuna irrigation scheme imekwama kidogo. Pale Mugoiri kuna irrigation scheme inaitwa Mericho. Twakuomba tukipanga budget utusaidie tu revive hiyo. Asante sana. Sisi sote tunasema tu tu. Asante.
Ndio hiyo keki ya ushuru ikikatwa, Kiharu inapata, Mathioya inapata, Maragwa na kule kwingineko. President athiĩ na mbere na kũruta wĩra. Na githĩ tũtikarora kandi iria mũratũiyũrĩria? Si ni two term. Kila kiongozi ambao uko kwa kiti arorerwo scorecard yake. Kwa hivyo Your Excellency, usisikize yenye iko nje. Tunaangalia scorecard yako unapata gapi kulingana na manifesto yako. Kwa hivyo endelea na kazi. Ni William na Kindiki. Ni William na Kindiki. Thank you so much.
Haya, niko na waziri Kabogo ambaye ananisaidia na kazi ya ICT.
Harambee! Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi sina mengi ya kusema. Ile kazi umetia ya kuunganisha Kenya kwa mtandao, mimi nafanya vilivyo, lakini ndĩmũrie andũ aitũ, mũndũ ũrĩa wĩna kahiũ ti ũyũ, ũyũ tiwe wĩ mbucĩrĩ, tiwe wĩna indo. Nĩ mũrenda indo ciũka gũkũ Murang'a? Wangapi wanasema mali kuja Murang'a? Wangapi wanasema mali kuja Murang'a? Asante, Mungu abariki. Thank you.
Niko na gavana hapa wa kutoka Tharaka Nithi anaitwa Muthomi Njuki. Wewe gavana, sema tu jambo.
Watu wa Murang'a oye! Watu wa Murang'a oye! Watu wa Murang'a, mimi niko na swali mbili peke yake. Watu wa Murang'a wanajulikana kwa ng'ombe za maziwa, kweli ama urongo? Munapenda ng'ombe kwa sababu ya maziwa ama kwa sababu ile kelele inafanya? Munaipenda kwa sababu ya vile inapiga kelele ama kwa sababu ya maziwa? Ya pili, Najua mnapenda ng'ombe ya maziwa mpaka mlikuwa na gavana alikuwa anaitwa Wairia. Niko na swali ya pili. Unaweza penda ng'ombe na uchukie maziwa yake kweli? Unaweza penda ng'ombe, unaweza penda maziwa yake na uchukie ng'ombe? Kwa hivyo ukipenda maziwa ya ng'ombe lazima pia upende ng'ombe. Kweli ama urongo? Sasa wenye maendeleo ile nimeona hapa leo, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, watatoka kwa hesabu yenu ya aje ya 2027, yet ndio wanaleta maendeleo. Hatuwezi pokea maendeleo na baadaye tuseme hatutaki nini? Mimi nitafikisha hapo nikiuliza nyinyi ni tuta ama si tuta? Nyinyi ni tuta? Na pale pengine pa deputy president tuko tuta ama tuko one term? Tuko four term? Tuko four term? Ni wangapi wanasema two term, two term, two term, two term, two term, two term? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Niko na Eric Wamumbi, mbunge wa kutoka hapa Mathira, majirani zenu huko.
Watu wa Murang'a hoye! Murang'a hoye! Watu wa Murang'a nimewatolea kofia. Yaani mmejitokeza namna hii kuona huyu rais mchapakazi, Rais William Ruto kwa muda wa miaka 4, barabara imeendelea, soko imeendelea, affordable housing imeendelea, stima imeendelea. 2027 tutakwama na wewe rais, na tunataka kukwambia rais, endelea na kazi. Hawa vijana watasimama na wewe, hawa vijana wamejipanga na wewe. Vile naona hawa vijana wamejipanga na Karondo, hawa vijana vile wamejipanga na Karondo, pia wamejipanga na wewe 2027. Na 2027 tunasema tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Kindiki ni fire, si fire? William Ruto ni fire, si fire? Rais, tuko na rais hapa, president wa Murang'a University. Rais, nataka kukuomba upatie huyu president wa Murang'a University dakika moja peke yake aongee kwa niaba ya comrades. Comrades power! Comrades power! Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Haya, wapi huyo president wa university akuje? Wakati anakuja, wewe bwana Kihungi. Haya, wacha huyo muungwana aseme.
Harambee! Harambee! Karondo ni two term, si two term. Kindiki ni two term, si two term. Ruto ni two term, si two term. Murang'a inasemaje? Munipe two term, two term, two term. Asante, asante sana. Ya kwanza nitaongelea new funding model. Before uingie kwa kiti, tulikuwa nalipa fees mingi sana, lakini new funding model umeleta usawa. Wale wanafunzi wanatoka familia chini wanalipa very slow prices. Asante sana. Number two, as you have promised, hostels ya university. Tuko na crisis ya nyumba hapa, every time tuna admit wanafunzi tuko na shida sana. Sasa tunaomba uappoint ianze sasa hivi. Haya, ya mwisho hii nikisahau comrades wataniua. Sasa hao macomrades wanakukaribisha Murang'a na wanakupenda sana. Tulirauka leo saa 12 asubuhi. Comrades power! Comrades power! Sasa kwa sababu leo ni Friday, utufurahishe comrades. Unaona ukisema tu neno moja, roho zao itakubali. Asante sana. Alafu ya mwisho, haya ya mwisho, sisi kama Gen Z tumekuja na movement inaitwa YR27. Hii YR27 inaitwa Youth for Ruto. Tumefanya mkutano mingi hapa, tumefanya Kirinyaga na tunataka tukupe kofia moja ya Youth for Ruto. Asante sana.
Haya, bwana Kihungi, one minute, wewe kijana kuja. Sasa huyu kijana, Comrades power.
Okay.
Comrades power. Huyu kijana anasema niweke mawe. Ati amesema? Ati amesema? Ati amesema? Ati amesema? Sasa wewe kijana, mimi nitaweka mawe.
Wewe Karondo, kwa sababu hawa ni vijana ndugu zako, nitakupatia milioni 2 ya kupanga hawa macomrades. Si ndio? Si ndio? Sawa kijana. Haya, mheshimiwa.
Harambee!